Inakuwaje? This Drama TV, mimi nitake ni Mr. Content does my name. So bana, make sure na subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of the update kupitia channel ya kupenda Drama TV. So bana, one of the best shooter behind the camera muita bana Kani Boy. So bana, leo kuna moja kati ya one of the best artists wapo wetu kamili Nyarugusu ambao wanafanya vizuri sana na walikuwa wametutoka ama kutupotea kwa muda mrefu, lakini bana wameweza kuja na speed mpya na nguvu mpya tena, na hapa tupo na Max Vocal. So bana, inakuwaje kaka?
Poa.
Fresh kabisa.
Ya usalama.
Nasemaje?
Unyama sana mzee.
Hapo umetinga white white.
Ya taratibu.
Ishara nini mtu wangu?
Amani sana.
Amani sana.
Ya
Na huku vita hamna kabisa.
huko vita hamna.
Changamoto gani ambazo ulizipata kwa siku ya leo mpaka kufika mida hii hapa saa 11?
Changamoto ya siku ya leo, leo sina changamoto yote ambayo nimeiona.
Yeah. Leo siku iko fresh kabisa.
Ya siku imepoa sana.
Kabisa. Max Vocal, Max Vocal, kabla hajatoka nyumbani kwake ama hapo ulipo, ni vitu vingapi ambavyo ni lazima uvizingatie kutembea navyo? Ni lazima.
Kitu cha kwanza simu, alafu kitu cha pili muonekano.
Okay. Muonekano.
Ina maana nikitoka nyumbani, najua kwamba natoka nyumbani naenda mbali, lazima nizingatie muonekano.
Hivi labda una role model wako ambao lazima kabisa akuzingatie kwa kusema, ah, mwanangu leo, unajua leo ni Jumapili na leo ukichomoka hivi utakuwa umetisha sana.
Ya hapana, mwenyewe ndo nafanya hivyo.
Mwenyewe ndo unafanya hivyo.
Ya.
Max Vocal ni mpendo wa kuenda sana kanisani.
Ya.
Kweli kabisa. Sio?
Ndio.
Bana, twende moja kwa moja kwenye pointi na tukigusia zaidi sana issue nzima ambayo bana ipo kuhusiana na wimbo wako Anyeshi, labda mapokezi mpaka sasa hivi hapa mashabiki zako, maana ulivyokaa kimya kwa muda mrefu, lazima kuna utofauti ambao umeukuta kwenye game ya muziki ya sasa hivi na ile ambayo mlikuwa unaifanyia zamani kama Killer Music. Hivi unaonaje mapokezi ya mashabiki zako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua kitu ambacho wamekifanya mashabiki zangu nilikuwa sijatarajia.
Kweli kabisa.
Yani nilikuja kuona kwamba bana, mbona kama vile muziki huu umekuwa na nguvu kubwa sana, alafu kitu kikubwa sana yani sijategemea kama kingepokelewa hivyo.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Labda kiupande mwingine, wewe kwa sasa hivi unafanya kazi, labda upo under record label ya The Killer Music au unafanya mwenyewe kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi niko peke yangu.
peke yako?
Yeah.
Labda ikitokea bosi amesema kwamba bana, kwa jinsi wewe ulivyojirudisha mwenyewe, tutatafuta watu wengine tuweze kuunda tena The Killer Music, wewe unajibuje hilo swala kama hilo?
Kutafuta watu wengine ama kutafuta wale wale.
Tafuta watu wengine, hata mmoja kati ya wale ama hata wale wale pia.
Unajua kweli naweza nikafanya, wale ni wenzangu unajua, lakini kwa sasa hivi mipangilio yangu ya kazi hairuhusu mimi kufanya kazi na mtu yeyote yule. Labda collaboration inaweza nikawakolabisha ni wenzangu.
Kabisa.
So ni watu ambao nimetoka nao mbali, lazima tu show love kwamba tunaweza tukafanya.
Okay. Kabisa.
Yeah, iko hivyo.
Umechukua muda mrefu sana kwa ukimya wako, labda ni kitu gani ambacho ulikuja ukijutia kwa siku hizi hapo ukasema kwamba mbona kama vile kipindi kile nilikuwa bado najilemaza ama nilikuwa najiendekeza tabia ambayo sio nzuri kiupande wa muziki, labda ingekuja kuni affect kwa kipindi fulani, na mpaka sasa hivi hapo ulivyokuwa sasa mwenyewe hivi, unahisi bora kipindi kile ambacho mlikuwa wote ama bora kipindi hichi ambacho upo mwenyewe una uhuru wa kufanya mambo yako?
Bora vipindi vyote kwa sababu mtu huwezi kujutia maisha.
Okay.
Kwa sababu maisha ndio yanakusababisha wewe uishi. Maisha ndio yanakupeleka hivi. Kwa wakati ule ni bora na wakati huu ni bora. Sina wakati ambao naweza nikachagua kwamba upi sahihi na upi ambao sio sahihi.
Kabisa.
Yeah.
Style ambayo Max Vocal amekuja nayo ni moja kati ya style ambayo bana ina muondoko kabisa wa music za siku hizi. Nasema kwamba afro au sio bana, inakwenda katika vile afrobeat style ambayo ulienda nayo. Lakini tukija kuangalia pia style yako ya zamani ilikuwa ni style ambayo ilikuwa ni ya kuvuta sana sauti, kusema kwamba zamani ulikuwa ukiimba tofauti na hivi ambavyo unaimba kwa sasa hivi. Labda kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuweza kubadili muonekano wa kuimba ama usikilizaji wa mashabiki zako mpaka sasa hivi?
Kitu cha kwanza nilifuata soko la muziki liko wapi. Unajua sasa hivi ningefanya kama yule wa zamani, sijui kama watu wangenipokea vipi. Kwa hiyo nilijua kwamba sasa hivi watu wanataka nini, wanapenda nini na nifanye nini. Kwa hiyo nilikuja kujua kwamba natakiwa nifanye muziki wa aina hii ili mradi watu wanipokee vizuri. Yeah.
Kabisa. Hivi labda kupata idea ya Anyeshi, maana kuna watu wengine wanasema kwamba muondoko ni mkali, lakini bana title pia na tuseme na kitikio ambacho ulikishika wewe cha Anyeshi ni kama vile bana ni mziki wa mwaka 2020 na 2020, labda kidogo ingekuwa na title nyingine ingeeleweka. Hilo swali nalijibuje?
Sidhani kama title inaweza ikawa ni shida kwenye muziki.
Okay.
Nafikiri muziki huwa umebebwa na vitu viwili, melody na uandishi. Na Anyeshi ni kitu ambacho kinapendeza sana, kinavutia sana kwa sababu unajua nini? Pale ndani kuna vitu ambavyo vimepigwa, ukisikia hata mwanzoni kuna gita za zamani sana kama za 1990 huko nyuma. Kwa ile nyimbo tuliifanya, tulikuwa na producer wangu, tulikuwa tumekaa chini tukasema bwana tunatakiwa tufanye nyimbo fulani hivi ambayo itakuwa ipo nyuma lakini
Okay, nafikiri tukisema kwamba ulisema kwamba muondoko inawezekana ukawa kizamani lakini melody zikawa za kisasa. Ni kweli sana inapozungumzika hivyo, na watu wengine wasiposema kwamba sauti yako kwa sasa hivi imekuja kama vile Jani Boy. Labda kiupande wako hicho kitu unakiona ama ni kitu ambacho mlikaa na mwanae tu mkaweza kushirikishana vipi?
Hapana. Sidhani kama sauti yangu iko kama ya kwake kwa sababu mimi nafanya mimi kama mimi na yeye kama yeye. Na mara nyingi sana unajua mtu akifanya utasikia huyu anafanya like fulani kwa sababu fulani ametokea kufanya kitu fulani. Ya zamani, yani niseme kwamba ni muda sana. Nyimbo ni nyingi sana ambazo mimi nazifanya. Kwa hiyo kila nyimbo inaweza ikaja na sauti yake vile inavyoweza kutakiwa. Mimi sio kwamba mimi ni mpenzi kwamba naweza nikasema nifanye afro na nikaishia kwenye afro, no. Naweza nikafanya nyimbo ya aina yoyote ile na nikaifanya vile vile inavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo sidhani kama sauti yangu imefanana na ya Jani Boy na sikufikiria kitu kama hicho.
Kabisa. Okay bana, mwaka 2026 nao na kwa sasa hivi unajua soko la muziki linavyozidi, miaka inavyozidi kwenda na style pia inazidi kubadilika. Kwa sasa hivi hapa mwaka 2026 tukutegemee vipi kwa ngoma moja hii hapa unapoa au vipi mzee wangu? Ni spidi gani, moto gani ambao unatuandalia kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi nina vitu vingi sana ambavyo navitazama. Yaani nisiwe msiri na nisiwe mnafiki. Yaani kama Mwenyezi Mungu akijalia afu akaweka mkono, aisee mambo yatakuwa mazuri sana.
Sana
Yaani sio madogo, yatakuwa makubwa sana. So sitaki kufanya mziki wa hapa uwe ubaki kuwa mziki mchafu. Nafikiri watu wengi sana wanavyochukuliaga mziki wa hapa ni mziki wa isilimba sana. Sasa haitakiwi tena mziki uchukuliwe vile ulivyokuwa unachukuliwa zamani.
kabisa.
Yeah.
Bana, tuongee kwanza kitu kimoja ambacho bana nimeona maswala yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na mvalio ambao uliupiga mle zaidi sana katika verse nafikiri kwa ya pili kwamba ulivaa nguo za kike sijui nini, labda kiupande mwingine labda akili yako ilikuruhusu aje kuweza kufanya kitu kama vile.
Sema ni kutokana na kazi. Msanii unatakiwa upokee kila kitu ambacho kinatokana na kazi yako. Kama ni kupanda juu ya mti utapanda juu ya mti, kama ni kulima ni hivyo. Unajua msanii hutakiwi kuchagua kitu cha kufanya katika video yako. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu ni kitu ambacho kilitakiwa mimi kufanya kwenye video yangu.
Director alikuwa mmoja wapo kati ya watu ambao walikusupport sana ama kuleta hiyo idea
Yeah, director alikuwa ni mtu ambaye alisupport sana idea hiyo na aliweza kuniambia natakiwa ufanye hivi ili tuweze kutengeneza kitu kizuri.
kabisa. Vipi kuhusiana na vitu ambavyo tumeweza kuviona vya kitofauti, maana umeweza kufungua account ambayo ni mpya ama channel ambayo ni mpya, na inawezekana huenda kuna account ambayo ulikuwa unapostia zile nyimbo zako ambazo kabla bado hujakaa kimya, ilikuwa ambao ni zile shishi bashe, vitu kama hivyo. Ilikuwa ni account ambayo kidogo ilikuwa ipo vizuri. Labda uliona ni kipi ambacho kilitokea ama ulikorofishana na bosi ambaye ulikuwa unaishi naye kipindi kile?
Yeah, unajua sio kukorofishana naye, no. Shida ni kwamba unajua mtu anapoweza kuwa na msimamia msanii, hususan watu ndugu zetu ambao wapo Ulaya, mara nyingi sana wanakuwa na tabia akitaka kuondoka anaondoka na akaunti ya msanii. Sasa hiyo inakuwa inaumiza wasanii wengi. Unajua hata zamani ingelikuwa labda vile ambavyo tulikuwa tunafanya kazi zamani, bosi anataka kuondoka na mwachia msanii akaunti. Mpaka sasa hivi nisikudanganye, tungekuwa tunafanya muziki mzuri sana na wasanii wasingekaa kimya. Lakini kwa kuwa bosi anaamua bwana, mimi naondoka na akaunti ya msanii, hiyo inakuwa inamuumiza msanii kwa sababu msanii anatakiwa tena aanze mwanzo kutengeneza akaunti nyingine.
Kabisa.
Yeah.
Labda kipindi ambacho ulianza, nafikiri akaunti yako bado haijawa na siku nyingi sana, haijawa na followers wengi sana. Labda kiupande wako imekupa ugumu gani kuweza kukubaliana na matokeo mpaka kufikia hapo?
Lazima nikubaliane na matokeo, lakini matokeo yenyewe ni makubwa sana. Kitu ambacho mimi naweza nikasema kwanza nashukuru mashabiki zangu kwa kupokea hii kazi kwa hivi. Kwa siku moja sikutegemea kwamba naweza nikafanya hii K2 na mapointi.
Kabisa.
Yeah, sikutegemea. Kwanza nafikiri sasa hivi ipo kwenye 3 kama sijakosea.
Kabisa.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Bana, mashabiki wa Drama TV na mashabiki zako, una nini cha kuambia kwa siku ya leo?
Cha kuambia ni kwamba wasinichoke, ni kwamba ndo nimeanza kufanya kazi. Wanipokee mimi ni msanii wao na wanipe masikio. Sio hicho tu ndo ambacho mimi nimekiandaa, ni vitu vingi sana. Ni vitu vingi sana, na Mungu azidi kutubariki, azidi kutupa afya njema, nizidi kuwaburudisha katika mziki mzuri.
Asante sana. Nakubali sana mwanangu.
Asante sana.
Okay bwana, hapa ni Drama TV, mimi ni Kevo TZ Mr Content. Make sure na subscribe kama nilivyokuambia hapo awali ili kuweza kuishi na sisi sambamba kama familia, au sio bwana? Bianze kama unaweza shooter wanamuita Kani Boy, unaweza kumuita Drama Boy, au sio bwana? Tutane for the next time for the next content. Ciao.